Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Onyesho la Kilimo, na leo tutajifunza kuhusu ufugaji wa mende.
Mende ni miongoni mwa kiumbe hai mharibifu ambaye anafanya uharibifu kwa binadamu mwenyewe, kwa mazao yake na wanyama pia. Unapokuwa na mende nyumbani kwako, wakati mwingine wanakuwa kama usumbufu. Pale unapokuwa umekaa na wageni alafu wao wakaanza kupitapita. Kwa hiyo unakuta wanakuletea usumbufu na tatizo la kisaikolojia, ukahisi kwamba kutokana na watu wanahusianisha mende na uchafu, hata wewe ukajisikia vibaya, ukahisi kwamba watu wanasema kwamba labda hii nyumba ni chafu. Ukitaka kuanza ufugaji wa mende, kitu cha kwanza cha msingi ni lazima kuhakikisha unapata mbegu bora. Unaweza kuamua kuchukua mende madume na majike kadhaa ukaanza ufugaji, lakini pia una uwezo wa kuchukua mayai kwanza na mayai, ukachukua mayai kutoka kwenye maabara nyingine au ukachukua mayai kutoka kwa wajasiriamali wengine ukaanza kufuga mende. Hicho ni kitu cha kwanza muhimu cha kupata mbegu. Pia lazima uwe na eneo kwa maana ya jengo au chumba ambacho utaweza kuwa hifadhi ya mende wakitumia kama makazi. Ndani ya chumba hiko utatakiwa kuandaa maboksi ya mbao au ndoo ambazo utawatumia kuhifadhi wale mende. Ndani ya ndoo hizo au maboksi hayo utawatengenezea au utawaandalia mazingira ya kujificha, kwa sababu mende wanapenda giza. Kwa hiyo ukiwaandalia mazingira ya kujificha inakuwa ni vizuri kwao kuweza kujisikia vizuri na kujihisi kwamba wako kwenye mazingira ambayo yanawafaa. Sambamba na hivyo ambavyo umewapatia mende, watahitaji kula chakula na watahitaji kunywa maji. Kwa hiyo lazima unapoandaa mazingira yao uhakikishie kwamba unawekea na vibakuli vya kulia chakula na vibakuli vya kunywea maji. Na kwenye vibakuli vya kuwekea maji unatakiwa kuandalia mazingira ya hawa mende wasiweze kupata madhara ya kuzama ndani ya maji. Kwa hiyo unaweza ukatumia sponge au ukatumia pamba. Unapojazia maji na ile pamba au sponge inawasaidia wale mende kuweza kutozama ndani ya maji. Ili kuwa na mbegu bora ya mende au kuwa na mende wenye afya nzuri, utatakiwa kuwalisha vyakula vyenye mchanganyiko wa protini kwa wingi zaidi. Kwa mfano, mtu anaweza kusaga soya, akasaga dagaa na vyakula vingine vyenye mchanganyiko wa protini.
Mdudu mende anaonekana kama hana thamani wala faida katika jamii. La hasha, ndivyo sivyo, kwani mende ana faida nyingi sana.
Mtu anaweza kufuga mende kwa ajili ya kulishia mifugo yake, lakini mwingine anaweza kuwafuga mende kama chakula chake binafsi. Lakini pia mende amekuwa akitumika kwenye tafiti za tiba, madawa na kinga mbalimbali. Kwa kawaida mende anaishi miaka 2, lakini hiyo itategemeana na mazingira. Mazingira yakiwa mazuri anaweza akaishi zaidi, au kama mazingira yakiwa sio mazuri anaweza akaishi kidogo, lakini kwa kawaida ni miaka 2. Wengi wamekuwa wakiwahusianisha mende na uchafu, lakini naomba nikuambie kwamba mende yeye binafsi hapendi mazingira machafu, lakini kinachomvutia Kwenye mazingira machafu ni mahitaji yake. Kunapokuwa na mazingira machafu, kwa mfano sufuria ya ugali ambayo haijaoshwa, yeye inampatia chakula. Kunapokuwa na maji maji, yeye anapata maji na unyevu unyevu. Kwa hiyo mahitaji haya ndio yanayomfanya mende aonekane kwamba anapenda mazingira machafu. Lakini unapofuga kitaalamu, mende anapenda mazingira masafi, na mazingira masafi ndiyo bora zaidi kwake kuzaliana na kuweza kuishi vizuri. Unapomwekea mazingira machafu, yeye pia amekuwa akiathiriwa na wadudu mbalimbali na viumbe vingine ambavyo vinamletea shida. Wito wangu kwa jamii, kwanza jamii ifahamu vizuri madhara na faida za mende, ili jamii iweze kujua namna ya kuweza kubadilisha yale madhara ya mende kuwa faida. Mende ana madhara mbalimbali, lakini huyu huyu mende ukibadilisha anaweza akakupa faida mbalimbali. Kwa mfano kama tulivyosema huko awali kwamba anaweza akatumika kama chakula cha mifugo. Kwa hiyo jamii iandae mazingira ya kuweza kumtumia huyu mende kama faida na sio athara. Kilo moja ya mende inaweza ikafika hadi shilingi 70,000 ya Kitanzania, ambapo kwa mtu akiamua kujiwekeza katika ufugaji wa mende anaweza akapata faida nzuri. Na wasihi sana Watanzania, ndugu zangu, tufuge mende kwa faida. Tuache kuwaona viumbe hawa kama viumbe wachafu, viumbe waharibifu, tuwatumie kwa faida.
Natumai umeweza kujifunza vizuri vya kutosha kuhusiana na ufugaji wa mende, na kusii tu endelea kutufuatilia katika kipindi chetu cha Onyesho la Kilimo. Mimi naitwa Goje Mohamed, tukutane tena siku nyingine.